Ya Mheshimiwa Rais tuliahidiwa shilingi bilioni 2.3, lakini fedha hizo mpaka sasa hivi bado hatujazipokea. Kwa hiyo tulionelea kwamba tuombe fedha kulingana na uhalisia. Kama tutapata hiyo fedha ya bilioni 2.3 tutashukuru. Ina maana fedha ambayo itakuwa tutakayopewa katika maombi maalum itakuwa ni kiasi tulichoomba, tukatoa kiasi ambacho tumepewa. Kwa sababu nachelea kusema kwamba tusiombe hiyo fedha bilioni 16 kwa mujibu wa mchanganuo, kwa kutegemea fedha ya ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo mpaka sasa hizi bado hatujaipata mkononi. Tutakapopata tutashukuru, lakini niwaombe Mheshimiwa Mwenyekiti na kikao chako kiridhie tuombe ombi maalum la fedha yote kwa kadri ya mchanganuo wa umaliziaji wa majengo hayo 1500.
Na ndivyo ilivyo na wananchi wanafahamu. Lakini haya mambo yana utaratibu wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tutumie ngazi zile za kiserikali kama hivi ofisi ya mkuu wa wilaya na kadhalika kwa ajili ya kufuatilia hili jambo, kwa sababu lina mfumo wake wa kiserikali, lakini hatuwezi tukatoka tu moja kwa moja tu, lazima tupite kwenye ngazi zile ambazo zinatakiwa.
Ambazo serikali inaleta pesa huwa haileti pesa zote, zinakuja pesa kwa awamu. Kwa hiyo ile sehemu ambayo wenzetu wa mkoani walikokotoa wakaona kwamba ndio change, ilikuwa kimsingi haijafika, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaifuatilia kwa karibu sana. Ni kwamba pesa ile, kwa sababu budget ilikuwa ni bilioni 6 kujenga jengo, wao wamekokotoa kwa hesabu kwamba kwenye bilioni 4 na point itamaliza lile jengo. Kwa hiyo ile sehemu iliyozidi ile ilikuwa bado haijaja. Na nyinyi mnafahamu hata miradi mikubwa inapojengwa ya hospitali na kadhalika, haiji pesa yote. Kama ni bilioni 2 huwa haiji yote. Hata kwa mfano hospitali ya Tunduma ile ni bilioni 9, lakini mpaka sasa wameshapokea nadhani kama kwenye bilioni 3-4. Zinakuja fedha kwa awamu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu unajua hii ni Mheshimiwa Rais ametoa. Sasa sio kitu ambacho mtu anakichukulia mzaha mzaha. Kwa hiyo yuko katika kazi ya kufuatilia, lakini bahati nzuri tunaye Mheshimiwa Waziri humu ndani. Anaweza akaenda kuongea na Doto au waziri wa fedha, jamani, zile pesa zile basi mzilete sisi, rais alishatupatia. Mheshimiwa Waziri, nadhani hilo unaliweza. Wakati mkoa unaendelea kufuatilia, lakini na wewe kwa nafasi yako, kwa sababu wewe ni cabinet member, wewe ni member wa cabinet. Mawaziri wenzio ukiongea na Dr. Mpango, lakini ukiongea na katibu mkuu wa hazina akatuidhinishia hiyo pesa.
Na niungane na wajumbe walichokisema, lakini nitaka tu kutoa kuongezea pale aliposema mwanasheria kwamba fedha tuliahidiwa, utaratibu wa serikali ni kuomba. Kwa hiyo kama baraza lilivyoelekeza iandikwe barua ya kuziomba, basi ndio kutoka serikalini, kama wanaweza wakatufikiria kutupa hizo fedha. Sasa mimi nilikuwa nadhani kama hizi bilioni 2 zitakuja, maana yake tunazitoa katika zile bilioni 16 nukta ngapi hiyo, tunatoa hizi ambazo zipo kama zikipatikana. Zisipopatikana, sisi kwa mamlaka hii ambayo na kikao hiki, mimi nilikuwa nadhani sisi tungeidhinisha tuombe, maana nalo ni ombi, sio kwamba tutapata, nalo ni ombi. Aombaye anaweza akapewa, anaweza asipewe. Kwa hiyo sisi baraza letu, wajibu wetu, kwa kuwa tunaona tunalo jukumu la kumalizia yale madarasa na tunahitaji fedha, sisi tupitishe ile azimio kwamba tuombe iandikwe barua maalum ya kuombea fedha zote bilioni 16, sio bilioni 2. Bilioni ngapi? Ya kwanza itakuwa ni ya kuomba zile bilioni 2, lakini ya pili ni kuombea bilioni 16 kwa ajili ya kukamilisha haya. Sasa chochote kitakachowezekana, mimi nadhani kitakuwa kimetusaidia sana kama baraza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu kuongezea hilo. Lile lingine alilolisema mkuu wa wilaya, nadhani ni maelekezo, hilo ni swala la kiutendaji. Sana.
Mheshimiwa Mbuge ambaye alianza nayo kwamba tunapoomba milioni 16 alitaka tuitoe ile pale ambayo ndio imepelekea mjadala huu. Azimio ambalo mimi naliona sasa kwa majadiliano ya pamoja kwamba hoja ibaki tu kwamba barua mkurugenzi aandike azimio la baraza, hela ambazo Mheshimiwa Rais aliziidhinisha. Nadhani tuishie hapo. Sisi tuseme tunaomba Ile hela miezi minne sasa imepita, majengo kweli yanaanguka. Na hoja ya makamu alikuwa anasema tu, lakini ukweli hakuna diwani humu ndani ambaye halalamiki maboma kwake yalivyo na shida.